Vitoto hivi vidogo vimeuawa, Agnes, Elton na Isaac, kwa kosa lipi? Kama nilivyosema. Kwa ndugu zangu na viongozi wa dini wamesihi sana kwamba serikali ihakikishe watu hao itawakamata. Nataka niwahakikishe serikali lazima itawakamata. Lakini na hili nataka niliseme katika taifa letu. Miezi hii miwili mitatu mmeshuhudia jinsi watu wanaua mama zao, wanaua baba zao, wanaua, kuuana kumeendelea. Lakini bado nadhani tuna tatizo la sheria. Watu wakiua wanaenda gerezani kustarehe. Nchi za Marekani watu wananyongwa. Si kwamba hawapendi watu wao, lakini ina maana yake. Na mimi kama mwakilishi wenu nataka niseme hili, nitalisema na bungeni. Sheria ya kunyongwa tuirudishe, iendelee. Tusimwachie tu rais peke yake ndio aweke sahihi. Mahakama ikishahukumu wanyonge. Marekani mtu akifanya hivyo ananyongwa mbele ya TV, watu wanaona. Kwa hiyo pamoja na kwamba na maelekezo ya dini, lakini bado jamii yetu lazima ibanwe na sheria. Baada ya kusema, ndugu zangu, mimi nawapa pole. Niseme kabisa jambo hili limetuumiza sana kila mmoja wetu. Tuendelee kuombea familia hii, tuombee mshikamano katika familia hii. Lakini vyombo vya uchunguzi haviwezi vikaota kama sisi hatujasema. Hawezi wakaota kama sisi hatujasema fulani na fulani, na wapo. Unaweza kukuta na huyo mshenzi yupo hapa hapa. Ni lazima muaibue. Poleni sana.